Asanteni. Nichukue fursa hii sasa Ali kuwatambulisha, na ningetamani kila mmoja aje mbele ajitambulishe jina lake na amecheza Yanga mwaka gani.
Na kama alishawahi kuwafunga pia Simba. Muhimu nalo hilo.
Asante.
Mwenyekiti, tunaye mwenyekiti tayari hapo anatuongoza kwenye zoezi hili.
Yanga oye! Yanga oye! Hersi oye! Viongozi wa Yanga oye! Jamani, tusipoteze muda mrefu. Naona watu tumechoka choka kidogo, sisi na sisi wenyewe tumechoka kama tulivyo mnavyotuona. Sasa mimi naitwa Ramadhani Kampira. Nimecheza Yanga tangu 76 nikitokea shule ya msingi Mtendeni. Nilikuwa mimi na wenzangu Abdullah Macha marehemu ametangulia mbele ya haki, na mtu mmoja alikuwa anaitwa Sharifu Abrahman. Kwa hiyo ninachotaka kusema kwamba mpaka miaka 80 nikastaafu kucheza Yanga, lakini nilikuwa naendelea kucheza mpira bado. Sasa ninachotaka kusema ni kwamba kutoa utambulisho kwa wenzangu. Kwa hiyo mmoja mmoja atakuja hapa atazungumza na atasema kwamba yeye alicheza Yanga mwaka gani na lini. Asanteni sana. Naanza na Makumbi Juma.
Yanga oye!
Oye.
Yanga oye!
Oye.
Mbona muongee kwa sauti? Yanga oye!
Oye.
Homa ya Jiji oye!
Oye.
Kwanza napenda kushukuru Mungu, uongozi wa sasa hivi unatukumbuka. Na viongozi wengi wamepita, lakini walikuwa wana makumbukumbu na sisi wachezaji wa zamani. Kwa hiyo uongozi huu kwa kweli wametujali na sisi tunawajali na tunawakubali toka wameanza kuingia. Na leo nimefurahi kwa sababu nimekuja na mwanangu, kuna mwanangu yupo hapa kutoka Zanzibar anaitwa Sharifa, alipo asimame ili watu wamuone. Yule pale. Nashukuru sana mwanangu yule. Asante sana.
Asanteni. Amemtambulisha mpaka mwanawe. Alimpata tu wa Yanga. Anakuja mwingine Harry Morris.
Yanga oye!
Oye.
Yanga oye!
Oye.
Kwa majina naitwa Eli Morris Ngonye. Nimeingia Yanga mwaka 2002 hadi na saba. Watu wa Simba na watu wa Yanga wananijua. Nishawachana sana Simba. Yanga oye!
Anayekuja huyu anaitwa Joseph Fungo. Tulikuwa tunamuita Ray Clemens. Huyu alicheza mechi 30 peke yake mpaka Yanga imekuwa ubingwa.
Yanga we. Kwa majina naitwa Joseph Fungo. Nilianza kucheza Yanga B mwaka 75. Mwaka 80 nikaingia timu A tukitokea Uganda kwenye Mea Cup. Ndio nilicheza peke yangu kule Mea Cup mpaka tukachukua ubingwa. Ndio kipa wa kwanza kutofungwa na Simba baada ya kufungwa muda mrefu sana mwaka 80. Tulipotoka draw, Simba ikiwa imetokea Brazil ikija na diagonal, mimi nilikuwa golini, tukatoka bila bila. Na ndio kipa peke yangu niliocheza msimu mzima bila reserve mpaka tunachukua ubingwa. Asante.
Asante. Anafuata Abdalla Kaburu. Abdalla Suleiman. Na namba mnataka eh?
Yanga oye! Kwa jina naitwa Abdalla Suleiman Madi au Abdalla Kaburu. Mimi ni zao la Yanga Kids, nimecheza Yanga Kids, nimecheza B na nikacheza timu kubwa mwaka 91.
Anayefuata kakaangu anaitwa Shaban Katwila Suzuki. Hii inaitwa Suzuki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yanga oye!
Oye.
Engineer Hersi oye! Waziri Mchengerwa oye!
Oye.
Mama Fatma oye!
Oye.
Abbas Tarimba oye! Viongozi wote kwa ujumla oye!
Oye.
Wananchi oye! Mimi naitwa Shabani Katwila almaarufu Suzuki. Suzuki wa Yanga ni mimi. Mnakumbuka mwaka 75 Young African ilifukuza wachezaji wote kwa utovu wa nidhamu. Mimi nilikuwa mchezaji wa kwanza kuingia Young African kutoka Mwadui, na nilikuwa ni mchezaji wa timu ya taifa. Kwa hiyo Yanga ilikuwa haina mchezaji tena wa taifa. Nilipoingia mimi ndo nikawa mchezaji mmoja tu wa Yanga na wakilisha Yanga kwenye timu ya taifa. Kuanzia 75 mpaka 80, manyaunyau haya yalikuwa yanatufunga funga kidogo. Lakini kwa uongozi imara wa mama yangu Mama Fatma, mwaka 81 aliita timu nzima ya Young Africans, njoni Zanzibar. Tukaenda Zanzibar. Mama akasema iwe mwanzo na mwisho kufungwa na Simba. Nikamwambia mama, naomba mambo mawili. Naomba viatu kwa wachezaji wote na kanzu. Mama alifanya hivyo. Mama anakumbuka tulikuwa nyumbani kwake. Kwa hiyo wachezaji wote tulipata viatu vya mpira na akatununulia kanzu. Tulivyorudi mwaka 81 ndo mara ya kwanza tunaingia Simba na Yanga tukadraw. Nafikiri kona ile alipiga Masha, Mkambi akasawazisha, marehemu Mkambi akasawazisha. Kuanzia hapo mpaka naacha mpira mwaka 84, hawa mandundu hawakutufunga. Yanga oye! Sasa tumepata uongozi bora, Engineer Hersi, wawekezaji wazuri, na mpaka leo tunathaminiwa kuja kwenye mkutano mkuu namna hii. Tunawapongeza sana Mheshimiwa Hersi na kamati yake na viongozi wenzake. Mungu awabariki sana. Naamini kwa mafanikio haya yaliyopatikana na usajili huu utakaokuja, mandundu watalahoi kila siku. Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Yanga oye! Anayefuata Suleiman Jongo Mazola. Kitasa hicho, huyu kwanza sentafu. Pacha wake alikuwa anaitwa Charles Bwanga marehemu.
Yanga oye! Kwa majina anaitwa Suleiman Jongo. Mimi nimeanza kuchezea Yanga kuanzia mwaka 1975 mpaka 1983. Na mimi nilikuwa ni mmoja kati ya wachezaji waliofukuzwa Yanga kwenye mwaka 1976. Na hao waliofukuzwa walihama Yanga wakaenda kufungua kuanzisha PAN. Lakini mimi niliamua kubaki Yanga kuanzia mwaka huo 76 mpaka nimemaliza kucheza mwaka 83.
Anayefuata ni Mwarabu huyu. Yanga ilikuwa na Waarabu tangu zamani, Ahmed Damasha.
Yanga oye! Yanga oye! Kwa jina naitwa Ahmed Amasha, nimejiunga na Yanga mwaka 80 nikitokea Tumbaku Morogoro mpaka mwaka 85 nikaondoka kwenda Arabuni. Sasa hivi ni kocha huko. Asanteni sana.
Yanga oye! Anayefuata ni Salvatore Edward. Yoko.
Yanga oye! Tumuombe Mwenyezi Mungu asimame nasi, kwa sababu Mungu ataposimama nasi hakuna ambaye anaweza kushindana nasi. Nimejiunga Yanga toka mwaka 1995 mpaka 2004. Nashukuru sana, kila la heri. Na jambo moja napenda kuambia viongozi wangu, katika maisha unapokuwa katika topu, katika hali ya juu, tusibweteke, tuzidi kukaza tupige nini, tubali kupakia juu. Kila la heri.
Anayefuata Abedi Mziba Tekelo.
Wananchi hoye! Wananchi hoye! Mimi kwa majina naitwa Abedi Mziba. Jina la Tekero mlinipa nyie umumu. Kwa hiyo mtajua maana Tekero ni nini. Kisapotini chuma hiki jamani. Na Mumsapoti chuma hicho bwana. Asanteni. Niliingia Yanga mwaka 81 mwishoni mpaka 2000 mpaka 92.
Asanteni. Anayefuata Anwar Awadh dogo.
Yanga oye! Mimi nimeingia Yanga 95, nimetokea Yanga B, naitwa Anwari Awazi. Asanteni.
Muoga mdogo eh. Anayefuata sasa hivi ni Umari Hussein Kigan. Babu yetu huyu. Wasifune viongozi basi.
Yanga oye! Yanga juu! Mimi naitwa Omar Hussein au Kevin Keegan, jina la bandi. Nimeanza kuichezea Yanga tokea mwaka 1978 mpaka 1988.
Mashallah. Anayefuata Ishaq Hassan Chuku. Kitasa hicho.
Yanga oye! Mimi naitwa Isiaka Hassan. Hilo chuku mmenipa nyie wenyewe. Nimeanza kucheza tangu 78 mpaka 87.
Viongozi basi. Anayefuata ni Edibili Lunyamila.
Yanga oye! Kwa jina naitwa Edbili Jonas Lunyamila. Nilijiunga na Yanga nikitoka shule mwaka 1993 mpaka 2002. Nashukuru sana.
Anayefuata wa mwisho ni Mohamed Hussein Machinga. Ida Nkonyole. Huyu ngoja tulie. Jamani huyu narudia tena kila siku historia yake. Ni kwamba hata tunapokuwa na wachezaji wetu hapa huwa tunawaambia, jamani historia yake haijavunjwa. Engineer anasema atavunja kabati mtu atakaye vunja rekodi ya huyu. Sasa kila anapofika goli la 23 sijui anafanya nini huyu, anaishi hapo hapo. Umeona?
Yanga oye! Mimi naitwa Mohamed Hussein Daima Chinga 1. Nimecheza Yanga kuanzia 93 mpaka 2000. Asanteni sana.
Jamani nafikiri tumemaliza, ila sasa kwa niaba ya wachezaji wenzangu tunashukuru sana uongozi ambao upo sasa hivi, kwa sababu uongozi umetuthaminisha. Uongozi umetuthaminisha, uongozi huu kwa matokeo ambayo yanatokea Yanga sasa hivi, hata tukiendesha gari zetu hatufungi vioo sasa hivi. Tunaacha wazi kwa ajili ya uongozi. Mnatuthaminisha, tunawashukuru sana jamani. Tunawashukuru. Tunawashukuru. Haya, asante sana.
Asante sana Chairman Kampira. Kuna ombi hapa amelitoa mjumbe wa kamati ya utendaji ya Young Africans, Yanga Makaga. Ameniambia asili yeye kupewa jina la Yanga ni mwaka 74 wakati Simba anakufa Nyamagana. Kwa hiyo anaomba, ulikuwepo? Kama kuna mchezaji alikuwepo kwenye mechi hiyo, ana zawadi yake hapa. Huyo ndio ulikuwa asili yeye kuitwa Yanga Makaga. Bas, zawadi yake atafikishiwa. Asante sana Mzee Makaga, utakabidhi zawadi yao. Makofi mengi kwa malejendari wetu. Na kimsingi ukiwaangalia hawa wazee vizuri, ukitumia focus vizuri, ukiwatazama hawa wazee, tukiwaongezea PACOME hawa, kuna mtu anakufa. Uongo kweli? Yaani PACOME tu akiingia hapa na Zengeli kaniambia hapo mtaalamu. Hongereni sana bwana. Sisi kama wananchi tunajivunia sana uwepo wenu sana.
Nilikuwa nataka siku na simu Kampira kanizungusha wewe.
Alafu wazee wa Yanga wachokichoki. Hizi raha injinia wanazotoa Yanga hizi. Na wazee bado wako fiti bwana. Katibu wa kikao.
Asante sana meneja habari.